Everyday I miss you in my life.
Na jamaa huko Malindi, kaunti ya Kilifi amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwalawiti watoto. Polisi wanadai mshukiwa alitekeleza kitendo hicho dhidi ya mvulana mwenye umri wa miaka 11 kwa kutumia klabu ya soka. Hayo yakijiri, chifu mstaafu kutoka Kaptagat ameshtakiwa kwa madai ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 17. Alifikishwa mahakamani pia na kufunguliwa mashtaka.
Patrick Mbauni alifikishwa mahakamani Malindi, kaunti ya Kilifi mbele ya hakimu mkuu Elizabeth Usui kwa madai ya kuwalawiti watoto. Mshukiwa mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kutumia klabu yake ya soka kuwahadaa watoto hao kabla ya kuwatendea unyama huo katika mtaa wa Kisumu Ndogo karibu na mji wa Malindi.
Particulars are that on the 11th January of 2023, you are found in possession of videos and still obscene images of FU, a male child aged 11 years.
Mbauni alikana mashtaka hayo huku kiongozi wa mashtaka akiomba mahakama kumnyima dhamana. Mshukiwa alikamatwa wiki iliyopita na sasa mahakama imeamuru azuiliwe hadi tarehe 7 mwezi ujao wakati akisubiri kuamuliwa kwa kesi ya kupewa dhamana au la. Kwingineko, jamaa mwenye umri wa miaka 68 alifikishwa katika mahakama kuu mjini Eldoret kwa madai ya kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 17. Inasemekana William Sang ambaye alistaafu kama chifu huko Kaptagat alifanya kitendo hicho mwezi Desemba katika chumba cha kupangisha. Hakimu mkazi Christine Menya alitoa amri kwamba kusikizwa kwa kesi hiyo kutaanza mwezi ujao.
So I'll release the accused on a bond of 200,000 with a surety of a similar amount. Mention court number 5 on 6th of February for pretrial directions.
Kwingineko, tume ya kuajiri polisi NPSC imeitetea